Ndio wanaojua wanampatia nani. Kwa hiyo ni muhimu sana, ndio maana tumekaa naye pale, kwa sababu napozungumzia GPE kwa hapa Sweden ndio anayewakilisha donors. Waheshimiwa makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, makatibu tawala, Mheshimiwa Mtemvu yupo? Eh? Aha, yuko Zanzibar. Mwakilishi wa GPE, mwenyekiti wa wadau wa maendeleo ya sekta ya elimu, tulikusikia ukisema, maafisa waandamizi wa serikali na viongozi wa sekta binafsi, wadau wa elimu, viongozi wa dini mliopo, wanahabari, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana. Naomba nianze kama ilivyo ada kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya, kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Napenda kutumia nafasi hii kuishukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa heshima kubwa mlionipa ya kunialika na kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii adimu na adhimu. Ni heshima kubwa na washukuruni sana. Nawapongeza sana kwa kubuni wazo la kuwa na shughuli hii ya leo. Lakini pongezi kubwa zaidi kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika. Maana matokeo yake tumeyaona, tumeyasikia, tumewasikia wakuu wa mikoa wakijinasibu, lakini na wengine wengi ambao wamechangia zaidi ya wao mpaka tumefikia kiasi kikubwa ambacho tumeambiwa tumepatikana. Waswahili wanasema shughuli ni watu. Kwa uhakika usemi huo leo umetimia. Umati huu mkubwa wa watu waliohudhuria hafla hii unadhihirisha namna jinsi swala la kuchangia elimu kwa manufaa ya jamii ya taifa letu kwa ujumla linavyochukuliwa kwa uzito unaostahili. Saa zinanisumbua sana. Hakuna namna. Afadhali. Kama ilivyoelezwa na wazungumzaji waliotangulia, hafla hii ni muhimu na ya aina yake, kwani inawaleta pamoja wadau wa elimu kutoka ndani na nje ya nchi yetu kuchangia sekta ya elimu hapa nchini. Michango iliyotolewa au itakayotolewa zaidi ya hapo itawezesha serikali kukamilisha maombi ya upatikanaji wa fedha za msaada zinazotolewa kama motisha na Taasisi ya Maendeleo ya Elimu Duniani, yani the Global Partnership for Education, kwa nchi zilizopata wafadhili wenza co-financier kwenye miradi mipya ya elimu ya msingi. Utaratibu huu unajulikana kama the GPE Multiplier. Chini ya utaratibu huu, serikali ambayo ni mshirika wa GPE hutakiwa kwanza kuwashawishi wadau wengine kuwa wafadhili wenza kwenye miradi mipya ya elimu ya msingi au kwa njia ya mikopo au kwa njia ya misaada. Baada ya hapo, GPE nayo hutoa fedha kwa ajili ya miradi hiyo. Unaweza kusema GPE inachoa cha juu.
Kwa kila dola moja ya Marekani itakayopatikana kupitia ufadhili wa sekta binafsi kama vile kampuni, asasi za kiraia au benki, taasisi ya GPE nayo itatoa dola moja ya Kimarekani. Kwa ni one to one. Kwa mkichangia nyingi, GPE inatoa nyingi. Ukichangia kidogo, GPE inachangia. Kwa hiyo ndio multiplier, ni multiplier. Lakini pia kwa kila dola 3 za Marekani zitakazotolewa kama msaada au msamaha wa fedha za mikopo kutoka taasisi za fedha za kimataifa au nchi washirika wa maendeleo, taasisi ya GPE yenyewe inatoa dola 1. Hii ya kwanza ni kama tuliofanya leo. Wadau mbalimbali wanachangia, GPE inatoa dola 1 kwa kila dola 1 mliochangia. Hii ya pili ni kama nchi imekopa kwenye mashirika ya kimataifa kama Benki ya Dunia, IMF na wengineo, au ina mikopo ya nchi ile bilateral loans. Kwenye mikopo ile, nchi ikifanikiwa kuzungumza na yule anayewakopesha, anayewadai, kwa kila dola 3 zinazosamehewa, GPE inaongeza dola 1. Lakini ni kwa kila deni lililosamehewa kwa masharti kwamba pesa hizo zilizosamehewa zitatumika kwa ajili ya elimu. Tunaelewa? Nataka nieleze vizuri kwamba unadaiwa na Uingereza, mnafanya mazungumzo na Uingereza. Katika mazungumzo yale na Uingereza mnakubaliana kwamba tusamehe deni hili. Sasa hizo pesa ambazo tungekulipa wewe, iwe Uingereza ama Benki ya Dunia, sisi pesa hizo tutazitumia kwa ajili ya elimu. Uingereza, Benki ya Dunia anasema sawa. Kwa mkishakubaliana hilo, Uingereza anasema tunawadaini dola, tunawasamehe dola milioni 10, lakini kwa masharti kwamba pesa ambazo mngetulipa sisi tukazichukua, sasa mnajilipa wenyewe, lakini ni pesa ambazo mnazitumia kwa ajili ya elimu. Sasa ukishapata ule msamaha ule kwa kila dola 3, GPE inakuongezea dola 1. Hivi karibuni serikali ya Ufaransa imetoa msamaha wa dola milioni 72 kwa serikali ya Ivory Coast. 3 gawanya kwa 72 ni 24. Kwa hiyo GPE itaipatia Ivory Coast dola milioni 24. Kwa hiyo ni kama vile wamepata dola milioni 72 na 24, wamepata dola milioni 94, 96. Ndio utaratibu uliokuwepo.
Kwa hiyo hii ambayo ni multiplier ile one to one, kwamba mmezungumza kama tulivyozungumza na wadau, wamechangia kile walichochangia, GPE inaweka kila dola moja mnapata moja. Bila shaka utaratibu huu wa kiubunifu unalenga kuongeza upatikanaji wa fedha zitakazotumika kuongeza uwekezaji katika sekta ya elimu. Vile vile utaratibu huu unatoa fursa nzuri kwa wadau mbalimbali kufanya kazi kwa ubia na ushirikiano wa pamoja katika kuendeleza sekta ya elimu. Kama ilivyokuwa hivi, wako wachimbaji wadogo, wako wakulima, wako wavuvi, wamechangia kwenye mikoa hiyo. Sasa zile ukizikusanya, hawa ni wadau mbalimbali, lakini wote wametoa kwa ajili ya elimu. Ndio namna ya kuweza kuongeza upatikanaji wa fedha. Na yasema haya kwa sababu nimekuja hapa kwa sura mbili. Ya kwanza, rais mstaafu. Nimestaafu. Makongoro nadhani sijastaafu, mimi nishastaafu. Ila nimestaafu na shughuli nyingi. Na uzuri wa shughuli zenyewe ziko nje ya Tanzania. Maana hapa ndani ya nchi mliopo mnatosha. Kwa moja ya kazi ambayo nimepewa baada ya kustaafu ni kuwa mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya Global Partnership for Education. Hili ni shirika lililoanzishwa miaka 20 iliyopita, sio jipya. Na waliolianzisha ni nchi za G7, yale mataifa 7 tajiri duniani. Waliamua kuanzisha shirika hili. Shabaha yake ni kusaidia elimu katika nchi si maskini, lakini nchi zenye mapato ya chini, lower income countries. Makao yake makuu yako Washington DC, Benki ya Dunia. Kwa sababu ilianza kwanza kama mfuko ndani ya Benki ya Dunia, baadaye ndio ikatengenezwa kwa shirika. Sasa toka limeanza huko miaka 20 hiyo, wenye viti wa bodi wamekuwa Marekani, wa nchi za Ulaya. Mara ya mwisho alikuwa kabla yangu mimi, alikuwa waziri mkuu wa Australia mstaafu. Ndio baadaye siku moja nikapigiwa simu, bana, fikra ziko kwamba uwe mwenyekiti wa bodi ya GPE. Aliyenipigia simu mkubwa mmoja pia huko duniani. Kaambia kama mnaona naweza kusaidia, kwa basi nasaidia. Kwa hiyo nikakubali. Kwa hiyo mimi ndio Mwafrika wa kwanza kuwa mwenyekiti wa bodi wa hiyo shirika. Nikiendesha vizuri, Waafrika wataaminiwa. Nikiendesha ovyo, basi ndio nimeiroga na Afrika yenyewe. Lakini mpaka sasa naendesha vizuri, nadhani na wenyewe wanaridhika. Kwa tuombe Mungu tuendelee. Hii bodi ina wajumbe wengi, wako 40. Kwa sababu katika bodi wajumbe wa bodi hii Kwanza lina kundi la donors, wale wenyewe wanaotoa pesa, maana bajeti yake hii ni dola bilioni 5. Wale wenyewe wanaotoa pesa wapo na wamejigawa kwenye makundi, nchi mbili, kundi moja, nchi mbili, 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 mbili. Kwa ile kundi la donors lile lina nafasi yako makundi 6. Halafu ndio wako wengine sasa. Wengine huko ni asasi za jamii, lakini pia na sisi nchi ambazo zinazosaidiwa. Kwa nao ziko Africa 1, Africa 2, Africa 3, jumla ni watu 40. Bodi hii haijawahi kukutana nje ya kama sio London, Paris, Washington, Jerumani, Brussels. Mwaka huu tulifanya Brussels. Lakini mwaka huu wamenikubalia tutafanya Afrika. Na mkutano wetu wa bodi tutafanya Disemba, tutafanya Zanzibar safari hii. Nayo ni mara ya kwanza unatoka kwenye mataifa makubwa unakuja huku kwenye nchi zilizoendelea. Kwa jukumu kubwa la bodi hii ni kusimamia utendaji wa taasisi yenyewe ya GPE. Ina CEO wake na watendaji wengine. Na kwenye CEO hajawahi kupatikana Mswahili. Inshallah siku moja atakuwa, lakini sijui wale wenye pesa kweli kama watakubali pesa zao watafute CEO ambao sio wao. Lakini tunachotegemea sisi ni kwamba zile pesa zikipatikana zije kwetu kwa ajili ya kutuletea misaada kwa ajili ya kuendeleza elimu. GPE inajihusisha na elimu msingi. Nataka niliweke vizuri, sio elimu ya msingi. GPE inajihusisha na basic education, preschool, primary school na secondary school. Hili ni shirika kwa ajili hiyo tu. Chekechea, shule elimu ya msingi, shule za msingi na sekondari. GPE imejikita kusaidia zaidi nchi zenye uhitaji mkubwa, hasa za kipato cha chini, lower income countries, na zile zilizoathiriwa na vita au majanga kama vile tabia nchi na ugonjwa. GPE duniani inasaidia nchi 88. Sasa nyingine haziko, kuna nchi nyingine tunasaidia hazipo kwenye kundi hili la maskini sana, lakini zina matatizo. Afghanistan, Syria na kwingineko. Huku sasa kwa sababu ya matatizo. Sasa hivi tunasaidia Ukraine kwa sababu ya matatizo yale ya vita. Lakini wakati ule wa COVID, GPE ilitoa dola milioni 500 kusaidia nchi zinazoendelea ili kuwezesha elimu watoto waendelee kusoma. Kwa sababu katika kipindi kile cha COVID, shule zilipofungwa duniani kote, wanafunzi bilioni 1 na milioni 600 walikuwa hawako shuleni. Sasa kwenye mataifa yaliyoendelea ambako watoto au vijana wanasoma online kwa sababu internet ipo, Na familia zina uwezo wa laptop kwa watoto wao, zina uwezo wa siku hizi mnaita kishkwambi lugha ya bunge huko, eh? iPads hizi. Wako nyumbani lakini walikuwa wanasoma. Sasa kwenye nchi hizi zetu sisi ambazo internet haijaenea, si familia nyingi zina laptop kwa watoto wao kusoma wala iPad. Zilipofungwa shule zilifungwa kabisa. Kwa hiyo GPE ilitenga dola milioni 500 kusaidia katika nchi 66 kuzisaidia ili elimu iweze kuendelea. Wakati mwingine elimu isiporomoke kabisa. Na Tanzania ilipata dola milioni 15 kati ya hizo kwenye mgao huo. Lengo la GPE ni kuziongezea uwezo serikali ya nchi hizo ili ziweze kutumia rasilimali chache walizonazo na kuzielekeza sekta ya elimu na kuhakikisha kuwa wanafunzi wanabaki mashuleni na wengine zaidi wanaandikishwa kupata elimu ya msingi. Lakini kubwa kuliko yote katika GPE ni kuhakikisha watoto wote wanaostahili kupata elimu ya awali, msingi na sekondari wanapata elimu ya sekondari. Principle, no one is left behind. No child is left behind. Lakini lingine muhimu katika hiyo, elimu hiyo lazima iwe ni elimu bora, sio bora kuwepo shule. Lingine la msingi katika mahusiano ya GPE na nchi wanaonufaika na GPE, usawa wa jinsia lazima uzingatiwe na kuheshimiwa. Lugha tunayotumia kwenye GPE, gender has been hardwired. Gender equality has been hardwired. Kwamba kama tuna ushirikiano na nchi lakini wasichana wanaendelea kubaguliwa, hawapati elimu, nchi hiyo inapoteza urafiki na GPE. Sababu girl child education iko top katika priority ya shughuli za GPE na nchi zinazo. Sasa GPE ina program za kawaida za education transformation na nchi wanaoshirikiana nazo, na Tanzania ni moja ya nchi hizo. Lakini kwa hizi sasa huu ubunifu uliofanyika wa multiplier na debt to education, huu wote huu wa multiplier unahitaji kuhamasisha wadau washiriki kikamilifu katika upatikanaji wa fedha za kutosha ili GPE multiplier iweze kuweza kutumika katika nchi hiyo. Na hilo ndio lilikuwa linafanyika leo. Hivyo napenda kuchukua nafasi hii ya kipekee kabisa kuwapongeza Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Mkenda na Mheshimiwa Angellah Kairuki ambaye sasa amekuwa waziri mteule wa Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini wakati ule alikuwa waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Aliniomba sana tukutane. Na kwa nikatafuta nafasi nikakutana naye Dodoma pale. Katika mazungumzo yetu Dodoma pale, Waziri Kairuki alielezea interest ya Tanzania kunufaika na ule mpango wa debt to education. Nikamwambia basi mimi nitarudi nikienda makao makuu ya GPE nitakwenda kueleza interest hii ya Tanzania. Nimezungumza nao, wakatoa maelezo yaliyotolewa. Nilitoa taarifa ya mazungumzo yangu yale kwa rais na nakala tulimpelekea Waziri Kairuki. Na nilizungumza na Waziri Mwigulu Nchemba, akasema naye pia jambo hilo analipenda. Ameshindwa kuwepo hapa leo, lakini naamini kwamba wao Wizara ya Fedha wanaendelea kulifanyia kazi kwa maana ya kupata wale mashirika ya kimataifa na nchi rafiki ambazo ziko tayari, zinaweza kuwa tayari kutoa msamaha wa madeni kwa Tanzania kwa ahadi kwamba zile pesa zitatumika kwenye elimu. Sasa ikishapatikana hiyo, nani? Sisi katika GPE tunachokifanya, mkishatambua hizo nchi, GPE inasaidia kuzungumza na hao wakubwa. Jamani, msalieni mtume, wasameheni hawa, ndio wanaomba hivyo. Kwa pale mtakapokuwa na nyinyi mnadhani mnahitaji msukumo mkubwa, basi GPE iko tayari kushirikiana na nchi katika kulifanikisha hilo. Ndugu zangu, kazi kubwa inaendelea kufanyika, na mimi nimepata faraja kubwa sana nilipopokea uongozi wa nchi yetu 2005. Tulikuta tumepata mafanikio makubwa sana kwenye elimu ya msingi UPE, Universal Primary Education. Ilianza toka wakati wa Azimio la Musoma mwaka 74, na wakati Mzee Mkapa ananikabidhi uongozi wa nchi yetu, tulikuwa tumefikia zaidi ya asilimia 95 ya watoto wa umri wa kwenda shule ya msingi walikuwa wanapata nafasi ya kuingia shule ya msingi. Access to education, to primary education was above 95%. Kwa hiyo kwa upande ule kazi yangu mimi na wenzangu haikuwa kubwa, ila kuimarisha pale ambapo pana upungufu wa madarasa tujenge madarasa mapya, pale pana uhitaji wa shule mpya tujenge shule mpya, ili kila mtoto mwenye umri wa kuingia darasani aweze kuwepo darasani. Lakini mzigo mkubwa ulikuwa kwenye elimu ya sekondari. Tuliweka mkazo mkubwa kwenye Universal Primary Education, lakini hakutukutoa msukumo wa kutosha kwa ajili ya elimu ya sekondari. Kwa vijana wamekuwa wengi kwenye elimu ya sekondari, kwenye elimu ya msingi, lakini wakifika darasa la saba wakimaliza pale, wengi wanagota pale.
Wakati ule ilikuwa inakadiriwa kwamba ni 6% tu na ushei ndio walikuwa wana uwezo wa kutoka shule ya msingi kwenda sekondari. Matokeo ya darasa la saba yakitoka yale, kila nyumba ni vilio, watoto nimefeli, amefeli, amefeli. Tukawa na maneno mazuri, sio kwamba amefeli, ila hakuchaguliwa. Lakini kwa mtoto ambaye hakuchaguliwa, ukimwambia hukufeli ila hukuchaguliwa, it's not good enough. Wakati mmoja alipokuwa mbunge wa kwetu huku, siku moja nilikwenda kwenye shule moja hapa Mapinga hapa. Mzee mmoja kwenye mkutano akasimama akisema hivi, hawa walimu wakuu hawawezi kuhama? Akasema kwa nini? Sema tunaona sasa mwalimu mkuu yupo tu, watoto hawapasi, ye yupo tu. Anasema lakini kosa tumefanya wenyewe. Wanamtaja huyu mwalimu mkuu huyu alikuja hapa hana mke, tumempa mke. Ila sasa kazi ya kufundisha tena hatuioni matokeo yake. Katika ilani ya uchaguzi niliyokabidhiwa na Mzee Mkapa, kulikuwa na agizo la Chama cha Mapinduzi, tujenge sekondari moja katika kila kata. Kata wakati huo zilikuwa 2500 na kitu hivi. Tumekaa wakati ule na makamu wa rais Dr. Shein na waziri mkuu Edward Lowassa, akasema agizo hili agizo kabambe, lakini hatutalibadili, tutafute namna ya kulitekeleza. Nami nikaa na Mzee Mkapa, sababu naye tumeliweka makusudi, utakwenda kutafuta maarifa yako, lakini hatuwezi kuendelea na 6% ya vijana wanaomaliza elimu ya msingi ndio wanaokwenda sekondari. Kwa hiyo ikawa sasa tufanyeje? Tumie maarifa. Kasema tutengeneze ubia wa serikali na wananchi, maana kuna public private partnership. Hii ni public people partnership, PPP. Wananchi wajenge maboma, serikali iahidi kuwezeka. That's how we started. Lakini kilichotustaajabisha, lilipokelewa kwa nguvu kweli kweli na wananchi. Nakumbuka wakati ule waziri wangu alikuwa waziri Mama Sita. Siku moja akanifuata, akaniambia, Rais, tuambie wananchi waache kujenga shule nyingine, hatuna walimu. Sasa mimi nikamwambia hivi, wananchi hao wamehamasika sasa kujenga shule. Tukisema wasiendelee kujenga mpaka sisi tutakapokuja kuwa tayari, wakati huo interest yao inaweza kuwa haipo tena. Sasa kwenye sekondari, kwenye kata kule wanajenga shule ya kwanza, ya pili, ya tatu. Safari moja fanya ziara kule Rombo, wakati Basil Mramba akiwa mbunge pale, tumekwenda kwenye kata moja pale, tulikwenda kuzindua sekondari ya 4. Na wanaeleza wazee wa Kichaga wale, tulijenga shule moja ya babangu, watoto wakawa wanabaki. Tumejenga ya pili, wanabaki. Tumejenga ya tatu, wanabaki. Sasa tumejenga ya nne. Kujenga sisi tutajenga, hatuji kuomba. Tunaomba mlete walimu na vitabu tu. Kule Mlalo kata ya Shume nilikuwa najenga sekondari ya saba, mpaka nikawauliza Wasambaa wale, watoto watakuwepo? Wasema watoto hawezi kuwa tabu. Hatuwezi kushindwa kupata watoto wa kujaza hizi shule. Ndivyo tulivyoanza. Ndivyo tulivyoanza. Wakati ule kutoka form 1 mpaka form 6 kulikuwa na wanafunzi 524,000. Nimeondoka kutoka form 1 mpaka form 6 wanafunzi 1,800,000. Na wanaoingia form 1 ni zaidi ya 500,000 kwa mwaka sasa hivi. Ni kuonyesha tu kwamba vijana walikuwa wengi wanafaulu, ila fursa ya kuweza kwenda sekondari haikuwepo. Changamoto yetu kubwa ilikuwa ubora wa elimu. Tumeanza na hizo shule na walimu wawili. Tukasema sasa to deal na problem ya kupata walimu. Kwanza tukasema sisi kwenye serikali, wakati ndio nimefanya uamuzi wa kujenga UDOM. Kasema moja ya shule kubwa pale UDOM iwe ni shule ya walimu. Nikafanya mkutano na watu wa CCT pale Dodoma, wale wenye university binafsi. Nikamwambia ninawaombeni, jengeni katika vyuo vyenu vyote, anzisheni vitivo vya elimu, mfundishe walimu. Ahadi ya serikali ni kwamba tutawaajiri. Na Mzumbe tukawaambia wafundishe walimu. Tukapanua hapo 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 UDOM, yani UDSM na kwingineko ili iwe kama ni a crash program ya kupata walimu. Na wakati ule tulipoanza tulichukua vijana waliomaliza vyuo vikuu ambao hawana kazi. Tukaambia yoyote anayetaka kuwa mwalimu aje. Mama Sita alikuwa anawaita Voda Faster walimu wale, ili waje, tutawapa kazi ya walimu, tutakuwa tunawafundisha in the job tour. Anapata training ya methods of instructions, anarudi kufundisha, baada ya muda anarudi tena mpaka atahitimu kuwa mwalimu competent. Leo tuna sekondari zaidi ya 3,000. Vyuo vyetu vya ualimu wakati ule vilikuwa vinatoa walimu 500 tu. Yaani vile vyuo vya ualimu vya diploma na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Leo walimu wamefurika. Tukawa na tatizo la walimu wa sayansi. Sijui kama mlilisolve. Profesa Kikula na wenzake pale UDOM wakaanzisha initiative fulani hivi, lakini haikuja kukubalika na watawala. Lakini kwenye hizi natural social sciences walimu sasa wengi wamebaki, na tatizo kubwa nilo mzee, na mimi unisaidie nipate kuajiriwa. Naambia mimi nimeshastaafu, lakini mzee una sauti. Kamba sauti sina, kwamba siku hizi wanatumia kompyuta. Ingekuwa tu kwa kusema kama tulivyokuwa natumia sisi, rahisi kuhakikishia kwamba nikizungumza na katibu mkuu TAMISEMI Utapata kazi. Siku hizi wanatoa kwenye kompyuta, si kompyuta imekataa basi. Sasa adhani tu. Wakati alipokuja George Bush, tuliposaini mkataba ule wa MCC, katika mazungumzo akaniambia, sasa rafiki yangu, nini zaidi tukusaidie? Kama naomba msaada kwenye mambo mawili. Nataka msaada wa walimu wa sayansi kwenye programu yenu ya Peace Corps, tuleteni walimu wa sayansi. Akasema na Marekani hatuna wa kutosha, ila tutawasaidieni kwenye teacher education. Kaambia sawa, na ni msaada mzuri. Kamba la pili, mtusaidie kuchapisha vitabu vya sayansi na hisabati. Sisi tutaandika miswada, nyie mtusaidie tu kuharimia kuprint. Akasema hilo sawa. Lakini Rais Bush tumekubaliana 2008 alipokuja Novemba alikuwa anaondoka. Ndio maana alipochaguliwa Obama nilihakikisha kwamba ninakwenda kumuona mapema. Bahati nzuri nikapata kismati, ndio alikuwa rais wa kwanza wa Afrika rais kusema, Obama kusema atakutana na mie. Nilipokwenda pale mimi agenda yangu ikawa ni hiyo tu, yale tuliyokubaliana na mzee Bush yanaendelea, ya MCC na vitabu na nini. Akasema hesabu kwamba alichosema rais yule nimesema mie. Basi kwa tukapunguza lile pengo la vitabu, kwa sababu mtoto mmoja kitabu kimoja watoto 20 wanasomaje? Na hili Mheshimiwa Waziri na TAMISEMI, please, katika mambo ya kuyatilia mkazo hili. Lakini kwa Marekani alitusaidia pale mwanzoni, sisi wenyewe sasa ukisaidiwa, ukibebwa, shikilia, lazima tujiongeze. Zamani tulikuwa na ile printing press ya elimu pale, sijui imeishia wapi. Nasema hili la vitabu hatuwezekani kila wakati tuendelee kuomba watusaidie kuprint. Sisi tunaandika script, manuscript, wao wanatusaidia kuprint. Lakini nachosema ni nini? Kwamba jamani, kinachonipa faraja, ile jitihada tuliyoianza wakati ule inaendelea. Nilikuwa namuuliza Chalamila, mna shule ngapi za sekondari hapa Dar es Salaam? Ziko sasa 179. Lakini kabla ya hizo nyingi ni za kata sasa. Kabla ya hapo, kabla ya kuanza hii vuguvugu ya sekondari za kata, Dar es Salaam shule za sekondari zilikuwa zifuatazo: Tambaza. Na Tambaza ilikuwa ni Aga Khan Boys, msiojua sasa mjue. Zanaki ilikuwa ni Aga Khan Girls. Ulipokuwa utaifishaji wa shule za mashirika ya dini ndipo ilipochukuliwa. Forodhani ilikuwa St. Joseph ya Wakatoliki. Kibasila jina lake St. Xavier ya Wakatoliki. Pugu St. Francis College Pugu ya Wakatoliki. Azania ya Wabaniani. Kisutu ni ilikuwa ni Baniani wale wa Swaminarayan, ilikuwa jina lake maarufu ni DA, lingine la mbele likiwa la Kihindi. Sasa ndizo zilizokuwepo. Ukiacha hizo, kama ilikuja kuongezeka ile ya Benjamin Mkapa pale baadaye, lakini there was no more. Sasa Dar es Salaam ina shule 179 Kati ya hizi 170 zimejengwa kwenye mpango huu wa sekondari za kata. Na ndio maana vijana sasa wanakwenda shule. Na kinachonipa faraja kwamba sasa kazi kubwa inayofanyika ni ubora wa elimu. Shule zimejengwa, lakini zimejengwa tulipokuwa tunaanza. Nakumbuka wakati mmoja, simtaji, rafiki yangu mmoja aliandika kwenye uhariri, shule pasi na elimu. Kujenga sekondari za kata. Nikamwambia nakubali, mwanzo mgumu, lakini tusubiri tutakapofundisha walimu wa kutosha ndio tujenge shule, ama tujenge shule zitushawishi kufundisha walimu. Anaanza kuku au anaanza yai? Kwa hiyo sisi tukaamua the first thing we should do is access to education. Tumejenga access, lakini tukaja kugundua tulichokikosea. Tuliwahimiza wananchi wajenge madarasa, tukasahau kwamba kunatakiwa na maabara za sayansi. Kwa shule nyingi za kata zina madarasa, tena ilikuwa mengi, tuliweka lengo la madarasa manne manne ili A B C D. Shule nyingi za kata hazina maabara sekondari. Mwishoni pale nilipokuja kuzinduka ndio nikawa nahimiza, lakini baada hapo nimeondoka. Hili nafurahi kwamba mmeendelea kulihimiza, lakini muendelee nalo. Kwa sababu GPE na mimi ule msingi unajengwa huku kwenye basic education. Tukiwa na msingi mzuri wa shule za awali, hatukuwa na shule za awali. Nikatoa agizo kila shule ya msingi iwe na madarasa ya awali, ndio tukawa nayo. Lakini kule nako teacher education, walimu wetu tumewatayarisha kwa ajili ya shule za msingi, sio za awali. Ndio maana sisi ambao tunafundisha walimu tuone namna ya kuwatayarisha walimu wa kuweza kufundisha wale watoto wadogo. Sasa kule juu tumesha saturate almost kwenye sekondari, lakini hatuwezi kusimama kufundisha. Mimi mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, tunaendelea kufundisha walimu tu, ila sasa walimu wale wa sekondari tuwateremshe waende msingi. Tuliwatayarisha walimu wote wanaosoma kwenye vyuo vikuu kwamba wanakwenda sekondari. Sasa tuwatayarishe waweze kushuka kwenye msingi, ndipo tutakapoboresha elimu. Mimi nimesoma middle school Lugoba pale, walimu wale darasa la 8, wala msizani walipokuwa wanasema wakati ule Mwalimu Nyerere anasema chukua darasa la 7 wafundishe, anasema elimu gani hiyo? Darasa la 7 wafundisha. Mimi nimesoma shule ya ile St John Bosco's Middle School Lugoba pale, walimu darasa la 8. Headmaster Andrew Abdalla Zongo alikuwa ndio aliyosoma sana standard 10. Hatuwezi kuendelea vile huko duniani. Sio kama nasema kitu cha dharau. Hakuna mwalimu wa daraja la 3A. Hata kwenye chekechea wana masters. Hapa panahitaji orientation yetu sisi sasa, mindset change. Kwa mwalimu tuliyemtayarisha chuo kikuu pia ajiandae kwenda kufundisha shule ya msingi. Lakini kama sisi wenyewe wakubwa mliopo hapo haipo kwenye mindset yenu kwamba sasa tuwateremshe walimu hawa kuja msingi, ndipo tutakapoinua ubora, ndipo tutakapoinua ubora wa elimu yetu ya msingi. Lakini nachosema ni faraja kubwa kwangu Kwamba jamani, kazi inafanyika nzuri ya kuendeleza elimu, kazi hiyo iendelee. Sasa nirudi kwa haya ya GPE. Hayo nimechomekea tu. Nchi yetu imekuwa mshirika wa GPE tangu mwaka 2013. Na hadi sasa GPE imechangia kwenye elimu nchini hapa dola za Kimarekani milioni 207.3, sawa na karibu bilioni 518 na ushei. Lakini zote zimeelekezwa kwenye elimu msingi. Elimu msingi kwa maana ya elimu ya msingi na sekondari. Na sasa zinatakiwa ziende kwenye elimu ya awali. Fedha zilitolewa kwa awamu mbili, 2014 mpaka 18 na awamu ya pili 2019 mpaka 2023. Sasa nimefahamishwa kutoka wizara zetu hizo, katika awamu hizi mbili mafanikio yaliyopatikana au mchango kutokana na mchango wa GPE, madarasa ya elimu ya shule za msingi 2980 yamejengwa. Matundu ya vyoo, silipendi sana hili neno lakini ndio linalotumika rasmi, matundu ya vyoo 7673. Ningependa zaidi huduma ya vyoo. Nyumba za walimu 64, shule mpya 18, mabweni ya wanafunzi wenye mahitaji maalum 15, nadhani tuliona moja hapa kwenye clips. Ukarabati wa shule zenye vitengo vya elimu maalum 13, ujenzi, ukarabati na ununuzi wa vifaa vya vituo vya walimu, yani Teachers Resource Centers 252. Bila shaka uboreshaji huu mkubwa wa miundombinu utaiwezesha serikali kuimarisha mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji shuleni na hivyo kuendana na ongezeko la idadi ya wanafunzi. Aidha, sambamba na mafanikio hayo, nimefahamishwa kwa ufadhili wa GPE pia umewezesha upatikanaji wa jumla ya nakala za vitabu milioni 36,118,566, pamoja na kuimarisha mfumo wa kutathmini ubora wa shule kwa ngazi za awali na msingi. Hatua hizo za maboresho na mengineyo na nyinginezo zimechangia kuimarisha ubora wa elimu katika ngazi mbalimbali nchini. Ni jambo la kujivunia kufahamu kuwa kutokana na usimamizi na utekelezaji mzuri wa programu mbalimbali za sekta ya elimu hapa nchini, taasisi ya GPE imetoa fursa kwa Tanzania kuomba ufadhili kwa awamu ya tatu. Tumeshafanya moja na mbili, ya mbili imeisha 23, sasa mnatakiwa kuomba kwa awamu ya tatu. Na imefahamika kuwa bodi ya GPE imekubali kutoa dola milioni 80 563,300, ambacho ni kiasi cha shilingi bilioni 221.8 kwa fedha za Kitanzania kwa ajili ya Tanzania. Kazi kwenu. Aidha, kwa upande wa ufadhili wa GPE Multiplier ambao ndio imetukusanyika hapa leo, Tanzania kwa sasa imetengewa dola za Marekani milioni 50, kwa sababu ndio mara ya kwanza ambazo sawa na takriban bilioni 125.2 za Kitanzania. Ili kuzipata fedha hizi unahitajika ushiriki wa wadau wa elimu kutoa michango yao. Ndio sababu kuu ya sisi Kukusanyika hapa leo, na tumeshasikia jinsi ahadi zilivyotolewa. Matumaini yangu walioahidi watatoa. Ahadi ni deni jamani. Kwa kuwa mikoa mmetoa ahadi wenyewe hapa. Nimeona Singida mmeahidi bilioni 88. Mtanda bilioni 100 na ngapi sijui huko. Mnazochangia hapa ndio zinazoingia kwenye ile multiplier. Mkishazipata mnasema hizi tunazo. Ile multiplier 50 million, you know. Kule kwa sababu mimi ni chairman, mara mwisho tulipokutana Brussels, yule CEO Mama Laura akaniambia, bwana, tunazo hizi dola 50 million za Tanzania za multiplier zimekaa muda mrefu, na wale ndio wakashauri, hebu tuzungumze na Education Outcomes Fund. Bahati nzuri Amel Karboul ambaye ndiye CEO yule, tuko wote kwenye Education Commission, chairman wetu Gordon Brown, nikamuunganisha na waziri wakazungumza. Lakini kule GP wanatuhimiza, wanataka hizi pesa zitoke ili watupangie nyingine. Sasa leo mkikusanya, kwanza tutawapelekea habari kwamba bwana, ahadi hapa mambo makubwa, karibu shilingi bilioni 465 zimeahidiwa. Ndio jumla hiyo. Milioni 686 laki tisa themanini na nane elfu mia tano na thelathini na nane na senti 86 zimeahidiwa. Hizi ni nyingi sana, na mnatakiwa sasa hivi mkifikisha 125 bilioni dola milioni 50 zinakuja kesho. Sasa msitoe ahadi kama zile za kwenye fundraising. Siku moja nilikwenda kwenye fundraising moja pale Golden Tulip pale. Haya, tunanadi viatu vya rais. Nasema hapa leo nitaondoka bila viatu hapa. Saa ya rais. Kuna watu wanakuja kujitokeza pale, lakini wanataka picha tu. Wanataka wapige picha na rais, wakaitumia kwenye kukopa sana. Huyu mzee mwenzangu sana, unaona hii picha hii? Wanasema ukipata picha JK unakopesheka. Sasa ndugu zangu, watoto walioahidi wasifanye hivi. Hakikisheni haya maneno mliyosema ni maneno makubwa. Hesabu hii inafika Washington leo. Wala hamna haja ya kuandika barua. Mimi mwenyewe ndio mwenyekiti wa hiyo board. Natoa taarifa moja kwa moja, bwana, leo we had a very successful fundraiser. Wanasema, oh, thank you very much chairman. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Mara tutakutana Disemba hapa. Na Disemba timu nzima ya GP itakuwepo hapa nchini. Watakuhoji waziri, nitakualika tu Zanzibar pale.
Waziri na waziri mpya wa TAMISEMI, nitamwalika katibu mkuu wote, nitawalikeni kwenye mkutano wetu. Swali lao sitaki wakifika hapa waseme where is the multiplier contribution of the government of the United Republic of Tanzania. Mtakuwa mmeniangusha, mmeniaibisha kupita kiasi. Tajitahidi kutafuta maneno ya kusema wako mbioni. Maana ndio lugha yetu ya Tanzania. Mzee usio na wasiwasi, yani mambo yanakwenda. Mambo yanakwenda. Mlizoziahidi hapa ni mara tatu ya zile ambazo GP imewaahidi. Lakini kwanza chukueni hizi 50. Mkishachukua hizi 50, tutakapopanga bajeti nyingine kulingana na uwezo wenu tutawaongezea. Kwa hiyo jamani, hilo ndilo ombi langu kubwa. Hatua kubwa imepigwa nchini, lakini safari bado ndefu. Tunapoangalia matokeo ya mitihani ya Form 4 last time, vijana wameendelea kufeli sana kwenye hesabu. Mimi nilichokifanya kama mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nimezungumza na Profesa Rutinwa kwamba kama vijana wanafeli sana na sisi ndio wafundishaji wa walimu, hebu tukae chini tufanye tathmini. Je, kuna upungufu upande wetu? Kwa tunajiandaa, naendelea kuwasiliana na machansela wenzangu wa vyuo vikuu vya serikali, tutakaa pamoja. Tutaanza kujadili yale masomo ambayo tunaona yana udhaifu. Je, udhaifu ni nini? Udhaifu ni kwenye ufundishaji. Kama ni ufundishaji, maana yake ni walimu tunaowafundisha sisi. Tufanyeje ili walimu hawa wawe bora? Ili nimwambieni tu kwamba kama sisi tunafundisha walimu, we are concerned kwamba haiwezekani kila mwaka watoto wamefeli sana hesabu, wamefeli sana hesabu, wamefeli sana hesabu. Hawawezi masomo ya sayansi. Sasa ndugu zangu, kama vijana wetu hawayamudu masomo ya sayansi, nchi hii itaendelea kweli? Unajua, hatima yote maendeleo yanaletwa na wanasayansi. Profesa Mkenda mchumi, mie mchumi, sisi wachumi tunapanga kwamba nchi hii ikiwa na miundombinu ya uhakika, kilimo kikiongezeka uzalishaji, viwanda vikawepo, madini yakaendelea kutoka. Unapozungumzia miundombinu, umeme uwepo, hiki kiwepo, unazungumza actually ni wanasayansi ndio wa kuyafanya hayo yawe. Sasa kama vijana wetu hawafanyi vizuri kwenye sayansi, safari yetu ya maendeleo itachukua muda mrefu. Kwa misemo wanasema tena, hata tukifika huko tutakuwa tumechoka sana. Kwa hiyo hilo mimi kama Chancellor University of Dar es Salaam tumeliona na we are organizing ourselves. Nazungumza na university zote, tutakuja kuambieni nyinyi wenye vyuo vyenu, maana sisi wote mkubwa wetu ni profesa pale, ndio mwenye chuo chake na katibu mkuu hapa.
Lakini sisi tunajiandaa, nadhani hamtasema hapana msikutane, kwa sababu na sisi tuna uhuru wetu. Sisi kukutana hatuhitaji kibali chenu, tuwapeni taarifa tu. Lakini shabaha yetu ni nini? Tunataka kujadili kwa nini hatufanyi vizuri kwenye sayansi. Lakini mengine of interest tu, hata kwenye Kiswahili vijana wanafeli. Huyu mkuu wa mkoa Chalamila, mwanafunzi wetu wa PhD huyu kwenye lugha ya Kiswahili. Au umeacha? Unaendelea eh? Mimi mkuu wa chuo lazima nijue tu. Huyu mtaalamu wa lugha ya Kiswahili. Lakini mmemsikia waziri akisema kwenye R wanaweka L, kwenye kuahirisha wanasema wewe mahairisha. Sio Kiswahili kabisa. Na unasoma kwenye magazeti. That's the sad part of it all. Hata wale sub editors wanashindwa hata kukagua lugha inayoandikwa mle ndani. Lakini bado yote ni maelezo kwamba kuna kitu hapa kwenye kufundisha kina tatizo. Na ndio maana sisi tunaofundisha walimu tunataka tukutane kwanza tujadili hilo, ili yale ambayo ni yetu sisi tuyaweke sawa, halafu tubakie yabaki ya wanafunzi. Ndugu zangu, nimesema mengi kwa sababu hili jambo la elimu nalipenda, lakini napenda kuhitimisha kwa kusema tu kwamba kutoa wito kwa wizara zetu mbili kuhakikisha mnafuatilia kwa karibu utekelezaji wa ahadi zilizotolewa. A promise made is a debt unpaid. Ahadi ni deni. Nimalize kwa kurudia tena, hongereni sana kwa kazi nzuri mnayofanya kuendeleza elimu. Tulipokuwa 2005 mimi nachukua uongozi wa nchi hii, sipo tulipo sasa. Tumepiga hatua kubwa sana. Lakini la msingi ni kwamba safari yetu bado ni ndefu. Yako mapungufu mengi. There are so many gaps that need to be closed. Na mimi naamini kama mmeweza haya, hayo yaliyosalia mtayaweza. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmesema nyie kazi iendelee, kaiendelezeni.
Mheshimiwa ubaki nasi jukwaa kuu kwa ajili ya kutoa tuzo karibu katikati na katika meza kuu naomba nikukaribishe Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mheshimiwa Katibu Mkuu, tafadhali TAMISEMI. Karibuni mkae na tupige makofi kwa mara nyingine tena baada ya kusikiliza hotuba hiyo ambayo ndani yake na ukina wa uzoefu, uelewa.
Duniani GPC amemaliza kutoa hotuba yake, lakini pia atatoa tuzo kwa watu mbalimbali, kwa wadau mbalimbali ambao wameshiriki hafla hii. Okay. Taasisi hii imesaidia nchi 88 ikiwemo Madagascar, Syria, Ukraine na nchi